Kazi ambazo amezifanya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan sio za kutumia tochi, zinaonekana kwa macho. Leo anatupa malengo makubwa katika wizara yetu ya maji. Anasema nchi yetu ya Tanzania si maskini wa vyanzo vya maji. Ukenda Katavi, ukenda Rukwa, ukenda Kigoma kuna ziwa Tanganyika. Ukenda Mwanza, ukenda Geita, ukenda Mara mpaka Bukoba tuna ziwa Victoria. Ukenda Ruvuma tuna ziwa Nyasa. Maeneo ya Mtwara tuna mto Ruvuma. Ukenda zako mkoa wa Pwani tuna mto Rufiji. Ukenda Kigoma tuna mto Malagarasi. Ukenda kaskazini tuna mto Pangani. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, vyanzo vile vikatumike kutatua matatizo ya maji. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, ndani ya siku 100 ambazo ametupa maelekezo hayo, safari ya kuyatoa maji ya ziwa Victoria kuja katika jiji la Dodoma, visibility study tumekwisha ikamilisha. Maelekezo ambayo ameyatupa kuhakikisha maji ya ziwa Tanganyika yanayotoka katika maji katika ziwa Tanganyika yaende katika mkoa wa Katavi, yaende Rukwa mpaka Kigoma, mhandisi mshauri tumeshampata. Nataka Daktari Samia Suluhu Hassan afanye nini? Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa kusema na kutenda. Tunapozungumza national grid haina maana kwamba ndio tunataka tufanye, tumekwisha anza. Tunapozungumza wizara ya uchukuzi ina SGR kutoka zake Dar es Salaam kuja Dodoma. Wizara ya maji ina SGR ya maji kutoka jiji la Mwanza mpaka kuja katika mkoa wa Tabora. Maji yamekwishafika Tabora. Leo tumepewa kazi nyingine ya kuyatoa maji ya ziwa Victoria pale Tabora kuja hapa Dodoma. Kama ameweza kuyatoa maji ziwa Victoria kufika Tabora, atashindwa kufika hapa Dodoma? Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan apewe heshima yake. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia. Mheshimiwa Spika, leo ukienda zako Simiyu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri, pamoja na hoja zako nazungumza vizuri na kuongezea dakika 2.
Mheshimiwa Spika, leo ukienda katika mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatekeleza national grid ya zaidi ya bilioni 440. Ukienda mkoa wa Mara ameshatekeleza mradi pale wa Mugango Kiabakari zaidi ya bilioni 71, mradi umekamilika. Ukienda kwa dada yangu Esther Matiko na jimbo la Rorya anajenga mradi wa bilioni 130 kwa fedha za ndani. Ukienda Tunduma, Mheshimiwa Rais anajenga mradi wa zaidi ya bilioni 100 kwa fedha za ndani. Anayatoa maji Mto Momba, anapeleka Tunduma, anapeleka Vwawa. Ukienda pale mkoa wa Mbeya ana mradi wa zaidi ya bilioni 119 kuyatoa maji ya mto Kiwira, kazi amekwishaifanya. Ukienda zako Mbarali pale Rujewa, tuna mradi wa kuyatoa maji mto Mbarali, tunayapeleka Rujewa, yanaenda Wanging'ombe, yanakwenda mpaka Makambako. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukienda zako kaskazini, kuna mradi wa zaidi ya miaka 20 ambao ulishindikana, mradi wa Same Mwanga. Mradi ule fupa lile ambalo lilikuwa gumu, yeye ameligeuza biskuti. Maji yanatoka Same Mwanga yanaenda Korogwe. Pale Korogwe sasa hivi ameshaanzisha mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 70, anatoa maji ya mto Pangani yanaenda Korogwe, yanaenda Muheza, yanaenda Handeni, yanaenda Pangani mpaka yafike Chalinze katika jimbo la Mheshimiwa Ridhiwani. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, tusigombanishwe, tusifitinishwe na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi sina mengi sana, naomba niunge mkono hoja. Asante sana.
Kazi ambayo mmeianza kwa ajili ya usambazaji maji, tuongeze kasi maeneo mbalimbali ya Wanasikonge waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na niwaombe sana ambao wanafanya hii kazi ya usambazaji maji, najua wananchi sasa watataka kuunganisha maji majumbani mwao.
Nataka niwaambie zisizidi siku 7 mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji ili aweze kupata huduma ya maji safi na salama. Jambo la pili ambalo nataka niwaambie ambao wanakwenda kusambaza maji, wakati mwingine wanafanya biashara. Unataka kuunganisha maji, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa, mpaka utoe kidogo dogo ndio unaunganishiwa. Nasema hizo zilipendwa ziwekwe bei halisia. So huyu anaunganishiwa 1,500,000, huyu 300,000, huyu 100,000, huyu 50,000. Hapana, nataka niwaambie kabisa, mi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha kwa maslahi ya Wanasikonge. Sikonge oye! Sikonge safi! Lingine ambalo nataka nilisisitize, imejengeka tabia kwa wasoma mita. Wananchi wa Sikonge wameteseka juu ya adha ya maji kwa muda mrefu. Leo yanatolewa maji ziwa Victoria, tunaletewa hapa katika mji wa Sikonge. Isije tena ikatengeka tabia, leo msoma mita unataka kwenda kumsomea mwananchi wa Sikonge maji kama vile ana kiwanda nyumbani. Hapana, maji sio biashara, maji ni huduma. Utoe halisia bei ili mwananchi aweze kulipa na aweze kunufaika na kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sio msoma mita unaenda kusoma mita, unamuona mama mnene unasema huyu anatakiwa alipe 700,000 kwa sababu anatumia maji mengi. Hapana. Na huko tumekushatoka. Sasa hivi tunakwenda kutoza bili ya maji kama umeme. Tunakwenda kwenye kuweka kulipa bili za maji kama umeme. Kwa hiyo tunakwenda kuweka luku ya maji. Mwananchi anataka kununua maji kama vile unavyolipa kwenye umeme. Unaweka 5,000 yako, unatumia maji 5,000 yameisha, unaongeza mengine. Kuna nongwa. Huo ndio uelekeo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuna haja tena ya msoma mita. Baba na mama wamepumzika wikiendi, yeye anakuja ngongo ngongo ngongo. Inahusu? Haihusu. Tunataka teknolojia zitumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji kwa Watanzania. Huo ndio uelekeo wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi viongozi ambao tumepewa dhamana tutalisimamia kuhakikisha jambo hili linakamilika kwa wakati. Wanasikonge, Wanatabora, Watanzania wanakwenda kuhakikisha kwamba hawabambikiziwi bili za maji kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyotoa katika wizara yetu ya maji.